Ni muhimu kwa sababu unapo exercise unatumia energy zaidi.
Naam.
Haya, chakula ikidigestiwa inakuwa glucose, glucose ndio inatengeneza energy ama ATP. So uki exercise mwili yako inatumia energy zaidi. Ikimaliza kutumia glucose inatumia fat. So that's how you lose weight by exercising. So that ndio maana tuna make sure tunaleta diet na life, na exercise zinakuwa sasa lifestyle modification. Juu unabadilisha kenye unakula na venye unaishi. So that's where lifestyle modification inakuwa. So lazima ukiwa healthy, hata sisi tunajua, ndio maana unapata mtu anapata gym subscription. Kama unaweza kukimbia Karura ama hapa Uhuru Park, unaenda unakimbia kila asubuhi. Kama hujazoea, tuseme umeambiwa you have diabetes, your weight is high, your sugar is high. Anza na dakika 10 kila siku. Ukifanya hivyo kwa siku 7.
Dakika 10 zatosha?
Eh, ukianza kuanzia juu it's something you're introducing, mwili yako haijazoea, hata mawazo yako haijazoea. Fanya dakika 10 na usifuate sana sana, usifuate YouTube kwa sababu yule mtu anakuonyesha YouTube ashajaribu hilo kitu kwa muda mrefu, so to them it's effortless, but wewe unaanzia anzia zenye unakumbuka za primary, jumping jacks. Fanya hizo for 5 minutes, fanya squats for 5 minutes, rest, do it again tomorrow. Unatengeneza ile habit. Usijaribu ati unaenda 45 minutes cardio, you won't do that.
Ni kweli.
Kama ndo unaanzia leo, umepewa the verdict jana, unaanzia leo, you can't do a 45 minutes. Do 10 or 15 minutes, rudia siku 7. By the next week mwili yako itakuwa ishazoea, utapush to 15 to 20, una increase polepole hadi ufike penye sasa mwili yako ishazoea, unaweza kimbia hata marathon. Yeah.
Kwa hivyo kila kitu ni polepole kwa hatua.
Ndio.